Jehova uliye Bwana na Mungu, jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Katika siku hii ya tatu ya mwezi wa sita, jina lako litukuzwe na kuhimidiwa mno, kwa kuwa wewe ndiwe Yawe, Mungu usiyejua kushindwa, usiyefananishwa na awaye yote, uliyetutendea kwa wema na fadhili zako na baraka yako ya milele. Jina lako Baba litukuzwe. Jioni hii ya leo, kwa mara nyingine tena, kutokea katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana na kutoka katika jukwaa lote la Praise Power Radio, mkono wako wa milele usiokuwa na umbali na uwe juu ya msikilizaji huyu kona yoyote, umbali wowote aliko. Weka usemi kinywani mwangu kwa kugusa maisha yake kwa upekee wake, na kilele cha yote jina lako wewe likatukuzwe kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, bila kukuacha kando wewe unayeambatana nasi kupitia ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na wale wote ambao mnanipata kupitia Hebron Media kwa YouTube. Mungu aliye mwema kwa hakika amekuwa mwema kwetu. Juma hili linalopita ndiyo tumetoka kuhitimisha juma lile la kalenda ya kiunabii, ambayo katika hii kwa hakika wema wa Mungu haukutengwa nasi kabisa. Mbweha wote wameangamizwa. Hili ndilo juma lililopita, mbweha wote waangamie. Tumekuwa na nyakati za kufumbua fumbo la mbweha ni nani, na mwisho wa yote uwepo wa Bwana, mawimbi ya Roho wa Bwana, ufunuo wa kuwako kwa sauti ya neno lake na Roho wake kwa utele wake katikati yetu, havikumwacha awaye yote bila ya kuwa ameloweshwa na wingu la utukufu wake. Na hivi ndivyo tunavyotazamia majira ya mwezi huu wa Juni kwa Mungu kushughulika na mambo yaliyo mazito, mambo yaliyo magumu, kwani tunapofikia kilele cha mwisho wa mwezi huu, tuna juma linalokamilisha mwezi huu. E Bwana, usitulie, usikae kimya. Suala langu mimi ni zito, suala langu ni zito. Na siku hii ya leo kuna nini basi? Wakati unaponisikia utakuwa umefanya vema kabisa kuwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Neema ile ya Mungu itakavyokuwa juu yako, washirikishe ya kwamba Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana yuko hewani saa hii na Praise Power Radio. Wewe wa Facebook na YouTube, comment, share, hakikisha ya kwamba unafanya kitu kama kulike, comment, kushare, na mtu fulani aguswe na yale ambayo wewe unaguswa kwayo. Nami na hakika kabisa yale nayo nena kwako tena na tena kwamba baraka ya Mungu haitayaepuka maisha yako kamwe. Na jioni hii ya leo na pengine juma lijalo, nitakuwa nikikushirikisha namna ya kusimama kinyume na makufuri na nanga za uovu. Hapa ni mapambano dhidi ya makufuri na nanga za uovu. They are wicked padlocks and wicked anchors. Kuna nanga na makufuri ya uovu. Ni lazima uwe mtu utakayeweza kuyatambua na kupambana nayo kabla maisha yako hayajaleta tofauti inayotarajiwa.
Maisha ya mwanadamu yanakabiliana na vingi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kile tunachokiita nanga na makufuri ya uovu ambayo huweza kufunga maisha ya watu. Leo hii nitakushirikisha sehemu ya kwanza, na juma lijalo ambatana nami nitakapokuwa nikifanya hitimisho la sehemu ya pili ya mapambano dhidi ya makufuri na nanga za uovu. Isaya sura ile ya 14 mstari wa 17, mstari wa 25 na wa 27. Nitasoma na Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 10. Isaya sura ya 14 mstari ule wa 17. Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Weka uzingativu, hawafungui. Na sura hii ya 14 ni sura maarufu kuwa ni sura inayomexpose Lucifer, yule shetani mkuu wa mashetani aliyeongoza uasi kule mbinguni. Mstari wa 25, Mungu anasema kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu. Ndipo nira yake, ili ni kongwa, kufuri au nanga, iliyo juu yao itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao. Hilo ndilo kusudi lililokusudiwa duniani mote, na huo ndiyo mkono ulionyooshwa juu ya mataifa yote. Maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakayelibatili? Na mkono wake ulinyooshwa, ni nani atakayegeuza nyuma? Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa 5 hadi wa 10. Nasoma tena, ambatana nami. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya walinzi wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya malango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi, ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge viatu vyako, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja katika lango la chuma na kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita kati ya njia moja. Mara malaika akamwacha. Maandiko haya mawili yanaonyesha wazi kuwako kwa harakati ya wale wanaowafunga wengine na kuwako kwa harakati za mbingu zinazowafungua waliofungwa. Tunaponena kuhusiana na makufuri na nanga au makongwa ya shetani, tunamaanisha kuwako kwa aina ya minyororo. Ni minyororo ya shetani ambayo mara zote inawafunga watu ili wasiweze kutimiza ndoto zao.
Jambo lisilokuwa la kawaida katika suala zima la minyororo. Minyororo huweza kumfunga mtu na shetani akaifanya kuwa ni minyororo iliyodisainiwa kwa umakini mkubwa, kwa kiasi cha kwamba mfungwa wa minyororo hii, wa nanga hizi, wa makufuri haya, anakuwa akijisikia vizuri kuwa na makufuri hayo. They are cleverly designed, yametengenezwa kwa namna ya umakini mkubwa. Hata wale waliofungwa na makufuri haya hawatafuti kufunguliwa. Kwa lugha nyingine, wanadhani ndiyo namna ya kawaida ya maisha. Kwa lugha nyingine, wanadhani hii ndiyo misalaba ambayo inasemwa ni lazima mwanadamu aibebe huku duniani. Na kwa namna moja au nyingine, wanadhani makufuri haya na nanga hizi na makongwa haya ni mapenzi ya Mungu kwao. Mpendwa msikilizaji, unahitaji maombi yenye kubeba ghadhabu ya mwako wa moto wa Mungu, kuhakikisha ya kwamba kila aina ya kufuri, kila aina ya nanga na kongwa linalobeba madhara juu yako linavunjwa. Na Bwana atukuzwe ya kwamba kwa kadri ambavyo shetani ana wajumbe wana harakati za kuyafunga maisha ya watu, mbingu nazo hazijatulia, zina harakati ya kuyavunja makufuri na kuwafungua mateka na wafungwa wao. Ni nini hasa tunachokiita kuwa ndiyo makufuri na nanga za shetani? Hizi nanga na haya makufuri ndiyo kitu gani hasa? Kuna mambo kama 7 hivi, na kisha nikueleze makufuri haya yanaweza kufanya nini. Kabla sijakueleza makufuri haya yanakujaje kwenye maisha ya mtu, na kisha nikueleze dalili za makufuri haya. Ambatana nami kwa haraka kabla sijaenda kukuwekea hitimisho la jinsi ya kuyavunja na kuomba pamoja nawe. Makufuri haya ni nini hasa? Jambo la kwanza ni aina ya vifungo vya kiroho ambavyo vinayafungia maisha ya watu, hata ule wema na fadhili za Mungu usiweze kudhihirika katika maisha yao. Ndani ya kila mwanadamu kuna kile tunachokiita wema wa Mungu, yani the virtues of life. Virtues of life ni kile ambacho Biblia yetu inakiita wema wa Mungu. Wema wa Mungu ndicho kitu kinachokufanya wewe uwe wewe, ndicho kinachowindwa katika ulimwengu wa ngome za giza. Wengine wangeweza kuiita kuwa ni nyota yako. Ni thamani inayoamua hatima yako uifikie kwa wepesi kiasi gani au kwa ugumu kiasi gani. Makufuri haya yanafunga wema wa Mungu juu ya maisha ya watu. Jambo la pili, makufuri haya ni nini hasa? Makufuri haya ni aina ya vifungo vya uovu vinavyotilia nguvu, vinavyokazia na kuyapa nguvu matatizo na vifungo katika maisha ya watu. Tatizo lako lilikuwa karibu upate ushindi, kifungo chako ilikuwa karibu ushinde, karibu kivunjwe. Makufuri haya yanatilia nguvu vifungo hivyo. Nanga hizi zinatilia nguvu tatizo, hata tatizo likawa halibebeki tena. Tatu, ni nini makufuri haya na nanga hizi za uovu tunazoziita nanga na makufuri ni nini hasa? Aina ya makufuri ambayo hayaonekani, yamechimbiwa ndani ya watu, yamefukiliwa ndani ya watu, yamefichwa ndani ya watu. Na nanga hizi au makufuri haya hudhihirika kwa namna ile ya kuwako kwa hofu, kuwako kwa tamaa za uovu, kuwako kwa magonjwa na maradhi ambayo matabibu hawana uwezo wa kuelezea.
na kupata suluhisho lake hasa. Ni makufuri yaliyopandwa yakafichwa ndani ya watu. Nne, ni nini haya makufuri na nanga za uovu? Ni kila aina ya vifungo vya kipepo ambavyo vimetumiwa kuzika mema ya mtu ili yeye anayetakiwa kuyapokea asiyafikie kwa namna yoyote. Hapa ndipo unapokutana na mtu anayedai fedha zilizo nyingi ziko kwenye mifuko ya watu, lakini hawampatii, na sio kwamba hawana uwezo wa kumpatia. Mtu huyu anadai fedha zake serikalini, miaka nenda miaka rudi, hakuonyesha hata kama kuna dalili kwamba atakuja kupata pesa hizi. Kufuri la uovu limefunga ili mkono wako usiafikie mema yale. Kwa wengine wala si fedha wala si mali, ni ile document tu inayohitajika, na mtu fulani amekaa akaikalia, lakini document ile ingeachiliwa, mambo yako yangekuwa mepesi kufikia sasa. Ni wakati kufuli hili limefunga ili mkono wako usiafikie mema yako. Mungu ambaye mimi ni wake nami namtumikia daima, jioni hii ya leo nalete ukomo wa kufuri na nanga hizi katika maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, ni nini kufuri hizi na nanga hii? Ni nini makufuri haya na nanga hizi? Ni kule kuwako kwa minyororo na makongwa katika ulimwengu wa roho ambayo yamedisainiwa kwa kusudi la kukuzuilia ili usiweze kupata ustawi zaidi ya ukomo fulani uliowekwa. Hapa ndipo unakutana watu ambao wamewekewa ukomo: ishi utakavyoishi, hautazidi miaka hii. Fanikiwa utakavyofanikiwa, hautafanikiwa zaidi ya ukomo huu. Soma utakavyosoma, hautavuka mstari wa ukomo huu. Ni ukomo uliowekwa na kufuri na nanga ya uovu. Sita, ni nini hii kufuri na nanga ya uovu? Ni aina ya kifungo cha kipepo au minyororo ya kipepo ambayo kazi yake ni kutilia nguvu, kusupport, kufadhili kila aina ya ndoano ambazo zinafunga maisha ya mtu, familia, kanisa, jamii ya watu, taifa. Zinafungia makundi haya ya watu katika tatizo la namna fulani, na watu wote wanabaki wakihangaika na tatizo hilo. Dunia imetaabishwa ndani ya miaka hii miwili mitatu sasa na kufuri linaloitwa korona. Mataifa, jamii ya watu, familia, maisha ya mtu huweza kufungwa na kufuri la aina fulani, akawa anaweza kufurahia eneo jingine lolote, lakini kufuri hili haliondoki katika maisha yao. Kwa wengine ni lazima familia izalishe ukahaba, makahaba wanatoka kwenye familia hizi. Kwa wengine ni lazima familia ielemewe na kongwa la ulevi. Kwa wengine ni lazima familia iwe na vifungo vya watu watakaotumikia uchawi na giza. Kwa wengine ni lazima iwe ni familia itakayofungiwa kongwa la ufukara bila kujali kwamba wana juhudi na fursa kiasi gani, wataishia kuwa fukara wasioenda popote. Saba, ni nini kufuri na nanga hizi? Ni aina ya ndoano ya shetani inayotumiwa kuwafungia watu katika eneo moja la kijiografia. Na hii inamaanisha kuna watu ambao hawaruhusiwi kutoka mahala walipo, lazima waishi mahala walipo, wakaishi hapo, wakazeeke hapo, wakafie hapo. Hii ndiyo ile laana huwa tunaita laana ya Bethlehemu Efrata.
Mahala ambako alitoka mtu anaitwa Abimelech, Malon, Kilion na mama yao anaitwa Naomi. Elimelech alikuwa ni mume wa Naomi, wana watoto wawili, Malon na Kilion. Walitoka Bethlehem wakathubutu kwenda Moabu. Wanaume wote walifia Moabu. Na Naomi aliporudi Bethlehem na Ruth mwanamke Moabu, maisha yao yakaanza kustawi tena. Ni aina ya roho inayosema nenda kokote uendako, kitovu chako kiko huku. Ni kitu gani ambacho kinaweza kufungwa na kufuli na nanga hizi? Mambo matano. Jambo la kwanza, ujauzito wa mtu huweza kufungwa katika kufuri na nanga. Hapa ndipo unakutana na mtu ambaye ni mjamzito wa miezi 7-8, lakini ujauzito unaonyesha una miezi 3, labda miezi 3.5. Kuna kufuli limeufunga ujauzito huu. Ndipo unakutana mtu ambaye ana ujauzito umeenda zaidi ya mwaka sasa, zaidi ya miezi 13. Wengine wanasema ni muujiza kwamba huyu mtu amezaliwa na miezi mingi kuliko wengine. La hasha, sio muujiza. Kuna kufuli lilifunga ujauzito huu ili usikue kwa namna iliyo ya kawaida unavyokuwa ujauzito wa wengine. Pili, nini huweza kufungwa na makufuli haya? Ni ustawi wa maisha ya watu. Promotion, yani kuinuliwa kwa maisha ya mtu. Hii ina maana kwamba miaka nenda miaka rudi, wewe uko pale pale. Umewaacha wengine miaka 5 iliyopita, unapokutana sasa wameenda umbali mrefu na wewe uko pale pale, miaka 10, miaka 15, 20, 25, hauna habari yoyote inayoleta tofauti yoyote. Unahitaji kulitambua kufuli na nanga hii, na Mungu wangu aliye katika harakati ya kuyavunja makufuli na hizi nanga, akalivunje kufuli na nanga yoyote nayo yakabili maisha yako. Tatu, ndoa za watu huweza kufungwa. Kuna namna mbili za ndoa zinazofungwa. Ni ndoa zile ambazo bado hazijawa ndoa. Hapa unakutana watu ambao hawawezi kupata wenzi, huwezi kuolewa, huwezi kuoa. Mbili ya kesi ambazo nimekutana nazo mezani pangu ziko katika kile tunachokiita the extreme end. Ni mtu mmoja wa miaka 57, mwingine wa miaka 64. Kwa miaka karibu 4-5 imepita sasa, na watu mpaka hivi ninapoongea sina hakika kama wameoa. Ni tatizo linalomfunga mtu kwa kiwango ambacho yote anayoyafanyia harakati yanakuwa ni mambo yanayoishia kuwa mambo yanayomwacha akiwa ukiwa. Na nena na maisha ya mtu ambaye amefungwa hata asiweze kuwa na ndoa, kufuli hilo kuvunjwa na livunjwe katika jina la Yesu Kristo. Kufuli la namna nyingine ndani ya ndoa ni kufuli la wale ambao hujikuta tayari wako katika ndoa, lakini hawakuwa wanatambua kwamba wana makufuli, na kwa sura hiyo wanakuwa katika ndoa ni kama hawana ndoa. Ndoa imekuwa ya mateso, ndoa imekuwa ni jehanamu ya moto wakiwa usoni pa nchi bado. Na kuna wale ambao ni lazima waishi wakiwa katika namna hiyo ya ndoa za mateso. Haya ni makufuri. Nne, biashara, fedha na uchumi wa mtu huweza kufungwa. Ndiyo, huweza kufungwa na makufuri haya ya uovu. Na kwa sura hiyo unajikuta unakuwa uko bize, una harakati nyingi, lakini harakati hizi hazikuzalii wewe matunda yoyote, hazikupi wewe matunda ya chochote kinachofanana Na harakati zako. Unaamka usiku usiku ili urudi kwenda kulala usiku mkubwa, lakini mwisho wa mwaka unapofika hauna chochote cha kuelezea kwamba mahangaiko yako ya kuamka usiku usiku na kulala usiku mkubwa yamekuzalia nini. Na jambo la tano na la mwisho kwa leo, juma lijalo nitaenda katika hatua ya pili. Nini kinaweza kufungwa? Ni ufahamu wa mtu, mawazo ya mtu huweza kufungwa. Hapa ndipo mahala unapokutana na mtu anayewaza na kuishi akienenda kama zuzu, mtu ambaye akili yake yeye kila kitu ni ndio. Akiulizwa kikombe hiki kimejaa, ndio. Akisema kiko nusu, ndio. Akisema kiko tupu, ndio. Atasema ndio kwa yote. Tuuze hili shamba, ndio. Tusiuze hili shamba, ndio. Kwa hivyo yeye ni ndio katika ndio ambazo zinaweza kuwagongesha watu wote na maisha yake, kama huyu ndiye mfanya maamuzi, na akiwa anafanya maamuzi kwenye ofisi ile au kwenye familia ile na akili yake imefungwa, mtu huyu yuko tayari kuleta hasara, machungu, machozi na maumivu makubwa katika jamii ya watu wanaomtazamia. Akili, ufahamu na mawazo ya mtu huweza kufungwa. Mambo gani huleta haya makufuri na nanga za uovu? Mambo gani yanayoleta makufuri na nanga za uovu? Jambo la kwanza ni kila namna ya ngome na kazi ya kichawi. Ngome na kazi ya kichawi. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Hapa kuna mtu anaitwa Simon mchawi, na kwa kupitia uchawi wake aliufunga mji wote wa Samaria. Na watu wote wa Samaria, maandiko yanasema yalimchukulia yeye kuwa ni mtu mkuu mwenye uweza wa ajabu uliotoka kwa Mungu. Wala hawakujua kwamba uwezo wake umetoka kwa shetani. Wote wanadhani umetoka kwa Mungu uwezo wake. Na maandiko yanasema wote wakamsikiliza, kutoka yule aliye mkubwa wa mwisho mpaka aliye mdogo wa mwisho. Wakamsikiliza Simon mchawi akiongea, wakamfuata. Ni mpaka Filipo alipokuja na uweza wa kweli unaotoka kwa Mungu. Simon mchawi akatia moto kazi zake za uchawi na uovu, akasarenda maisha yake kwa Yesu, na mji wa Samaria ukafunguliwa katika kifungo cha Simon mchawi. Kwa mafuta haya aliyonipaka Bwana Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa msalaba, kufuli lolote, nanga yoyote iliyofungiwa katika maisha yako, jioni ya leo kongwa hilo kama kufunguliwa kwa mji wa Samaria dhidi ya uchawi wa Simon mchawi. Leo kongwa hilo, kufuli hilo, nanga hiyo kuvunjwa na ivunjwe, na maisha yako yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, nini huwa kinaweza kikapelekea mtu kuwa na kufuli? Ni maisha ya uzinzi na uasherati. Mpendwa msikilizaji, katika maisha ya watu ambao ni wazinzi na waasherati kuna kitu tunakiita satanic soul tie, kifungo cha nafsi kinachofanya giza la watu wengine kuja katika maisha yako, mikosi yao kuja katika maisha yako, laana zao kuja katika maisha yako, na kila aina ya giza, kama ni vifungo, kama ni uchawi na maisha yanayoporomoka, na kile tunachokiita kufupishwa kwa siku zako huja, vyote katika maisha ya mtu mzinzi na mwasherati. Wakati wowote unapoishi maisha namna hiyo, uwe na hakika ya kwamba unakusanya maisha ya kufuri na nanga zitakazofunga maisha yako, na maisha yako yakawa hayawezi kwenda mahala popote. Nimekuwa na kesi moja ya majuma juma hili, ni juma hili tu. Huyu ni mtu aliye na uchungu, ana CV nzuri kabisa, amekuwa na kazi kwenye nafasi Kubwa katika mojawapo ya taasisi za taifa letu, lakini anajieleza wazi mbele yangu kwamba amekuja binti hapo ofisini ambaye ni mgeni, amekuja kwa internship afanye zile field na kufanya kazi kwa muda, naye anasema tukapendana, ingawa ni mtu yuko na familia yake, na huyu binti ndiye aliyekuwa sababu ya anguko lake. Amepoteza kazi ile, wameenda mahakamani na mawakili wameenda umbali mrefu mpaka kesi mahakama kuu, hajaweza kupata ufumbuzi wa chochote. Mahakama ikasema mmekosea kufungua kesi hii, hajalipwa chochote. Na kwa sura hiyo amekaa akiwa ana CV nzuri, amepoteza nafasi nzuri. Imeanzia wapi? Ni kwa sababu ni mtu aliyedhani kwamba amepata mpenzi, lakini kumbe amekutana na mbwa mwitu aliyekutana naye ofisini. Ondoka kila mahala pa kile unachokidhania ni furaha inayokwenda kupiga giza maisha yako na kukuporomosha. Nini huleta makufuri haya? Jambo la tatu ni kila aina ya matamko yaliyo kinyume, na hapa namaanisha negative pronouncement. Unapokuwako na matamko yaliyo kinyume, iwe wanakutamkia wengine walio na mamlaka nawe, au unajitamkia wewe mwenyewe. Wenye mamlaka na wewe ni nani hapa? Ni watu kama watumishi wa Mungu madhabahuni, wachungaji, manabii ambao wana mafuta ya Mungu. Mara wanaponena kinyume na Gehazi, ukoma na Naamani utakuja juu yako. Wazazi waliokuzaa wanatamka nini juu yako? Na hapa simaanishi matamko yoyote yoyote tu anayoyasema mtu, kwa kuwa laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpiga mtu. Lakini wakati wowote kunapokuwa na maneno yenye uchungu na yana sababu ya halali ya wao kusema hayo, wanakufungia makufuli, wanakufungia nanga usiende popote. Nanga ni ile aina ya hook, ndoano inayoshikilia meli isiende popote wakati inapokuwa imeshushwa. Ndiyo. Na wakati mwingine tazama aina ya maneno unayojitamkia wewe mwenyewe. Kuna kile tunachokiita self-inflicted curses, laana ambazo wewe mwenyewe ndiwe unayejitamkia na kujikusanyia. Tazama kinywa chako kinanena nini juu ya watoto wako mwenyewe, juu ya kazi zako, juu ya afya yako, juu ya ufahamu wako. Na kile ambacho ni cha nne, makufuri haya huweza kujaje katika maisha ya watu? Ni pale ambapo kuna kuwako na urithi wa uovu kutoka katika tumbo la mama yako au katika nyumba ya baba. Hapa ni maisha ya watu ambao kuanzia wakati unapokuwa umezaliwa, wewe unazaliwa ukiwa chini ya mikatale na makufuri haya. Ndiyo, ni jambo linaloweza kuja kutoka mahala, kutoka katika nyakati zilizo za mbali kuliko umri wako ulivyo. Wako katika siku za maandiko waliozaliwa wakiwa wamepakwa mafuta toka tumboni. Samuel aliyeombwa na mama yake Hana, Yohana Mbatizaji, Samson. Hawa ni watu ambao toka wakiwa tumboni walikuwa tayari wana mafungamano ya kuwa na upako na vipawa ambavyo watabeba. Lakini ukikutana na mtu ambaye ni kama mtu aliye kiwete wa ukumbi wa mlango mzuri wa hekalu, huyu naye alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama. Kipofu wa Injili ya Yohana sura ya 9 alikuwa kipofu toka kuzaliwa. Kwa hivyo hawa ni watu ambao ni mifano michache ya kimaandiko inayotuambia watu huweza kuwa na makufuri toka wakiwa wanazaliwa. Jambo linalomtukuza Mungu ni kwamba kila aina ya kufuli linaweza kuvunjwa na kila aina ya nanga huweza kukatwa na maisha yako yakapewa kuendelea mbele. Jambo la tano Ni pale ambapo huwa kunakuwa na maagano ya uovu. Maagano mengine huwa yamefichika na maagano mengine huwa yako wazi kabisa. Wakati agano lako limefichika, yani ni agano la uovu, lakini huwezi kujua lilifanywa lini na nani na lilitumiwa nini kutendeka. Hilo ni Mungu tu anayeweza kulifichua. Na wakati unapotaka kuondoka katika ulimwengu wa maagano ya uovu, ni jambo la thamani kubwa kutambua kwamba huwezi kulivunja kufuli, kuivunja nanga ya maisha kabla hujavunja agano lake. Ni dalili gani humwandama mtu ambaye kufuli na nanga za uovu zina yakabili maisha yake? Dalili gani humwandama mtu ambaye kufuli na nanga za uovu huyakabili maisha yake? Jambo lile la kwanza ni pale ambapo maisha yako unajikuta mambo mabaya yanachukua nafasi ya mambo yaliyo mema, yaani yasiyofaa yanayameza yaliyo mema. Yeremia katika kitabu chake cha Yeremia sura ile ya 8 mstari wa 15 anasema, tulitazamia amani, lakini hayakuwa mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. Huu ni usemi wa Yeremia katika maombolezo yake. Na hiki ndicho tunachokimaanisha wakati mambo ya machozi yanayameza mambo ya furaha na shangwe. Hapa unakutana na watu wanaojiandaa kwa sherehe, lakini ghafla sherehe inageuka kuwa msiba na machozi ambayo hayawezi kusahauliwa miaka ya hivi karibuni. Wakati unatazamiwa kupata promotion, ndio wakati unapopokea barua ya onyo au kufukuzwa kazi kabisa. Wakati ambapo inatazamiwa watu wakisikia simu yako wasikie kuna habari njema inakuja, na tazama wanakusikia ukilia na mshtuko unakuwa mkubwa, kwa sababu mambo yenye uchungu ya machozi, mambo yaletayo huzuni yanayameza mambo yale yote yaliyo mema. Sijasahau katika moja ya nyakati nilipokuwa nikitoka safari, nikaambiwa habari ya kijana ambaye alikuwa anakaa karibu na mitaa ya kwetu. Na huyu kijana alikuwa ni mtu ambaye anatazamia kuoa ndani ya wiki moja. Watu wameshafanya send off tayari. Natazama huyu kijana aligongwa na bodaboda, wala sio kwamba alikuwa amepanda, ni bodaboda iliyomgonga maeneo ya Ubungo External, na huyu kijana akapoteza uhai wake. Fikiri wakati ambapo watu walikuwa wakingoja ile wiki, watu wamesha kodi ukumbi, watu wameshashona mavazi, watu wameshasafiri, watu wamekaa kwa sura ya shangwe na kila namna ya vigelegele vinavyosikika kwa juma zima hapo nyumbani kabla ya siku ya harusi. Na ghafla kusanyiko lililokuwa liwe la sherehe likageuka kuwa kusanyiko la vilio. Makufuri haya na nanga hizi, ghadhabu ya mwako wa moto wa Mungu na isimame kinyume nayo juu ya kila anayenisikia, juu ya kila familia, juu ya kila jamii. Yale yaliyo mema aliyoyakusudia Mungu juu yako na yawe mema juu yako, na yawe baraka, na yawe shangwe isiyoweza kuzuiliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, unajuaje kwamba huyu mtu kufuri na nanga za uovu zinayakabili maisha yake?
Ni pale ambapo mbingu zako zinakuwa zimekuwa shaba, zimefungwa, na nchi yako inakuwa chuma, yani mavumbi yanachukua nafasi ya mvua yako. Mbingu zikifungwa hakuna mvua ya baraka, na kama hakuna mvua juu ya uso wa nchi kuna mavumbi, na mavumbi yakiwa ndiyo yanayofunika maisha yako, yamechukua nafasi ya mvua, maisha yako yanapigwa na kupauka, yanapigwa na ukame, hakuna kinachomea, hakuna kinacholeta kupumzika. Ni mtu ambaye unaishi ukiwa desperate, ukiwa muhitaji wa kila kitu, bila kujali juhudi yako ni kubwa kiasi gani. Mbingu zimefungwa, nchi yako imekuwa chuma, na mavumbi yamekuwa ndiyo yameimeza nafasi ya mvua yako. Kufuli liko katika harakati na operation zake. Jioni hii, acha mbingu ziingilie kati maisha yako, na harakati za kufuli ziwe zimefungwa na kuvunjwa na kusambaratishwa milele katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, ni pale ambapo katika maisha yako au katika familia hii kuna kuwako na ufukara na majanga yanayohusisha fedha na mali ambayo ni sugu. Ni ufukara sugu na majanga yanayohusisha fedha na mali. Majanga yanayohusisha fedha na mali ni mengi. Mengine yanahusisha maisha ya watu kupotea. Mengine yanahusisha kesi zisizoisha miaka nenda miaka rudi. Mengine yanahusisha maisha ya watu kuchukiana na kuwekeana visasi vya kudumu usoni pa nchi. Lakini yote haya, kongwa hili kwa ujumla wake tunaita roho ya ufukara inayokuwa imewapiga watu. Na nguvu ya haya ni hii nanga ya uovu na kufuli la uovu. Kama aishivyo Bwana, yeye aliye Alfa na Omega, anayeyaita yasiyokuwako kana kwamba yapo, na awe Mungu atakayelivunja kufuli hili na kusambaratisha nanga ile katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, ni pale ambapo maisha yako yanakuwa yanakabiliwa na kile tunachokiita maisha ya tabia iliyokuchukua wewe mateka, yani addiction. Addiction ni pale ambapo unakuwa na jambo linalokukabili, unatamani kuliacha, na kwako inakuwa ni jambo lisilowezekana kuliacha. Wako walio addicted kwa sababu ya pornography, unatamani kuacha tabia hii ya kutazama picha chafu, lakini ni jambo lililo minyororo usioweza kuiacha, ni kufuri lililokufunga. Unatamani kuacha maisha ya kumasturbate, lakini kufuri limekufunga. Unatamani kuacha tabia mbaya, maisha ya ulevi, kuvuta madawa ya kulevya, bangi, sigara na vyote ambavyo ndivyo machukizo kwa Mungu, na wewe unalia kwa nini unatamani kuviacha na inakuwa ngumu na huwezi. Kwa hakika kufuri na nanga hii ya uovu imekufunga. Jioni hii ya leo, kufuri hilo kuvunjwa na livunjwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, ni pale ambapo sauti ya uovu inakupinga katika saa unapotaka kupata mpenyo. Kuna sauti za uovu zinapiga kelele juu yako. Wakati umewadia unataka kuponywa, sauti hizi zinasema wewe huwezi kuponywa, wewe huwezi kuwa mzima, hakuna namna yoyote unayoweza kuwa mzima, mwisho wako umefika, lazima utakufa tu. Hiyo ni sauti ya uovu na ni kufuri la giza, kufuri la uovu kuvunjwa na livunjwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni kufuli la uovu linalokupinga wakati ambapo uko karibu kabisa na kupata mpenyo ule.
Degree hii ingekuwa sasa umeipata, inasema hauwezi, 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 na wewe unasikia kwamba umeishiwa nguvu. Huwezi kusoma, huwezi kuwa na ndoa, huwezi kuwa na afya njema, huwezi kufanya biashara, huwezi kumaintain na kusustain ile ajira uliyopewa, huwezi kuanza mradi wowote. Ni sauti zinazokupinga zinazotiliwa nguvu na makufuri haya ya uovu. Jambo la mwisho ni pale ambapo maisha yako yanazungukwa na hali ya kuchanganyikiwa na hali ambayo majira ya ushindi wako yanabatilishwa, yani yanakuwa aborted kila wakati. Kila wakati majira ya ushindi wako yanabatilishwa. Mambo makubwa matatu ya unafanya nini ili kusudi kuvunja kongwa, kufuli hili na nanga hizi za uovu. Jambo la kwanza, acha Yesu Kristo wa msalaba, yeye awe ndiye nanga yako na tumaini lako. Yesu Kristo ni nanga, sio ya kukuzuia wewe usiende mahala. Ni nanga ya kukuzuia usipigwe na mawimbi na dhoruba ya kukupeleka huko na huko ukapoteza mwelekeo, hata usijue hatima yako inaenda wapi. Lakini yeye ndiye anayeweza kukubeba akakupeleka katika kilele cha mambo mema ambayo kwa hakika wewe mwenyewe haungeweza kuyafikia kwa namna yoyote. Jambo la pili, unafanyeje ili kuyavunja makufuri na nanga hizi? Pambana na kuvunja kila aina ya agano na kila aina ya laana inayotilia nguvu hayo makufuri na matatizo yanayoletwa na makufuri hayo. Pambana kwa kuyavunja maagano na laana zinazotilia nguvu makufuri na nanga hizo. Jambo la tatu, unafanyeje ili kuyavunja makufuri haya? Mtegemee Mungu ili akufunulie mahala pale makufuri haya yalipozikwa, mahala pale makufuri haya yalipozikwa. Mara nyingine niliongea habari ya ushuhuda unaoonekana kuwa kitu kisichoweza kueleweka kiwepesi kabisa. Hawa ni watu waliotoka Afrika, kona fulani za Ghana kaskazini, wanaishi Uingereza, wanaishi Ulaya. Na moja ya siku huyu mwanaume ametoka ili aende akanunue samaki, ili akanunue vitu tu kwenye supermarket hii. Na akafika mahala ambako amekuta watu wanauza samaki, na kuna samaki mmoja. Huyu mwanaume akamwangalia, akampenda huyu samaki, akasema kuna sauti inamwambia nunua samaki huyu. Naye anapotazama akawaza, mimi sikuja kununua samaki, huyu samaki nimnunue wa nini? Na sauti ikakazana, nunua samaki huyu. Akamnunua samaki yule. Walipofika nyumbani, mke wake kumtengeneza, kumpasua pasua, kutoa mautumbo utumbo ndani, akakuta ndani kuna kakaratasi kanaironi kamefungwa vizuri. Alipokatoa kutazama, kukafungua kwa karatasi kamefungwa vizuri kwa nyuzi za plastiki. Anashangaa ndani yako karatasi kanailoni kuna majina yao, jina la huyu mume na jina la huyu mke. Wakiwa wanashangaa hii ni nini, wakiwa hawaelewi kinachoendelea. Kwa miaka karibu 10 watu hawa wawili walikuwa hawapati watoto. Wakaanza kupata watoto, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Na mwisho wa siku habari ikarudi huku Afrika kule Ghana kwamba fulani na fulani wako na watoto wawili na hizi picha za watoto wao.
Huyu mtu mwingine akapayuka kwa sauti kubwa akisema, haiwezekani, hao lazima wameadapti watoto huko, hawa hawawezi kuja kupata watoto. Na walipouliza kwa umakini wote ni nini wanamaanisha, mwisho wa siku akasema, hawa ni watu ambao tulichukua majina yao tukayafanyia haya na haya na haya na tukayatupa kwenye mto. Na wakati ambavyo majina yale hayawezi kupatikana, maisha yao yote yamebaki akiwa hayana watoto. Hakuna ajuae kwamba ni samaki huyu aliyetoka Afrika akazunguka bahari akatokea kule, au ni wavuvi waliovua kwenye bahari hizi za huko. Lakini kile kilichopo, huyu samaki alipitaje na kipande hiki cha karatasi? Hakuna ajuae, lakini inagharimu Mungu kufichua yaliyo sirini, yaliyofichika, ili kulivunja kufuli na kongwa lilofungiwa. Jioni ya leo na waita malaika wa Mungu, wale waletao wakapige mbio wakakulete wewe mahala pa mema yako. Jioni hii ya leo, acha yale yote yaliyo malaika wa Bwana, sawasawa na Yeremia 16:16, malaika wake wavuvi, malaika wake wawindaji, wakapige mbio na kuyawinda yote yaliyo ya baraka na mema yako, nawe ukaishi ukaone ahadi za Mungu zikitimizwa juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na saa hii, kabla sijafanya hitimisho, wewe ambaye Yesu Kristo hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako bado, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Hivi punde nitarejea kuomba kwa ajili ya kila mtu ambaye anakongwa, ana kufuli, ana nanga inayoyafunga maisha yake, na maisha yako yawe tayari kufunguliwa jioni hii ya leo. Lakini kwanza, wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako, awe ndiyo nanga ya pekee katika maisha yako. Mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami kwa kusema maneno haya baada yangu. E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana moyo wangu, roho, nafsi na mwili, unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba. Unioshe na kunitakasa kabisa na kunitenga na kila namna ya udhalimu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi yangu nitakayokuwa nikiomba hivi punde. Na nadhiri yangu kwa Mungu ni kwamba maombi yangu yatadumu kuwa pamoja nawe hata Mungu atakapokuhakikishia na kukuthibitishia hakikisho la ukombozi mkamilifu pande zote za maisha yako. Wewe ambaye ungetamani kujua mji wa Bwana tulipo, tuko barabara ya Morogoro, mahala panaitwa Mbezi kwa Msuguli. Mahala unapoelekea St. Anne, hapo tu hatua chache kutoka barabara kubwa. Ukifuata hiyo barabara, ukivuka hayo mafremu ya maduka, kulia kwako kuna barabara inapanda kilima kikali kuingia hapo kanisani. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Namba ya Vodacom ni 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883.
Na Airtel namba ni 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Kwa wale wote unaoweza kutupata kupitia Facebook ENCC Mji wa Bwana na YouTube ni Hebron Media. Share na wengine, andika comments zako ili wengine waone ya kwamba kuna kile ambacho Mungu anakuhudumia kwacho. Like na kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo ni fungu la kusubscribe kwako kwenye kila kile ambacho Mungu anakileta kwako kwa njia hii ni sehemu ya kazi ya ufalme wa Mungu yenye matokeo ya milele, kwa utii wa jambo jepesi wenye kukuleta mahala pa baraka ya Mungu ambayo kamwe fungu lake halitaondolewa juu yako. Kila uliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno, weka mikono yako yote miwili kifuani pako ninapoomba pamoja nawe kubatilisha kila aina ya nguvu ya kufuri la uovu na nanga ya uovu. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nani wa kufanana nawe? Mungu uyawezaye yote, uyageuzaye yasiyogeuzika, uyatendaye yasiyowezekana, unayeuita mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwako, uyaitaye yasiyokuwako kana kwamba yapo, nao yakaja katika mdhihirisho. Ndiwe Jehova Rafa, Bwana Mungu tuponyaye. Ndiwe Jehova Nisi, wewe uliye beramu yetu, ukiinuliwa asiinuke mwingine awaye yote. Ndiwe Shalom, amani yetu, na amani yako tupavyo si kama ulimwengu utoavyo. Jioni hii ya leo kwa mara nyingine, e Bwana, jionyeshe ya kwamba wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, maana jicho lako ukimbia kimbia huku na huko usoni pa nchi, ili ujionyeshe kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kukutazama wewe. Amekaza moyo wake kukungoja na kukutazama. E Bwana, mtu huyo ni mjamzito, nao wamesema kuna hili kuna lile, na tazama kuna vitisho vingi juu ya uhai wake mwenyewe, juu ya mtoto aliye tumboni mwake. Kila namna ya kufuli juu ya mwanamke yule mjamzito, kufuli hilo kuvunjwa na livunjwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Livunjwe, livunjwe, livunjwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila namna ya kufuli na nanga inayofunga kuendelea kwao mbele, inayofunga promotion zao, inayofunga ndoa zao, hata wasiwe na ndoa za amani na furaha, hata wasiweze kuoa na kuolewa, hata wasiweze kuona mpenyo katika ndoa, kufuli na nanga hiyo katika jina la uweza la Yesu Kristo kuvunjwa na livunjwe, livunjwe, livunjwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana, kila nanga inayofunga biashara hii, inayofunga uchumi na fedha katika familia hii, hata wakawa watu kama omba omba, watu wasioenda popote, watu wasio na chochote, watu wasioweza kuinuka kwa chochote, weka ukomo jioni hii leo kwa kazi ya msalaba. Kufuri lile kuvunjwa na livunjwe katika jina la Yesu Kristo. Na tamka juu yako kufunguliwa kwa ufahamu wako, kufunguliwa kwa mawazo yako, kutiwa nuru kwa ufahamu wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kwa Roho wako, e Bwana, acha mema tu yayameze yaliyo mabaya katika maisha yake, mema Yayameze yaliyo mabaya, wala mabaya yasichukue nafasi ya mema. Mbingu za mbingu ziachilie mvua ya mema juu yake, mvua ya mema juu yake, ili iwe ya kwamba yote yaliyokuwa yakienda kwa ugumu sasa yaende kwa wepesi, yale yaliyokuwa yamekwama sasa yapewe mpenyo, yale yote yaliyoonekana ni sauti ya kupinga asipate mpenyo wakati wowote, na yageuzwe sauti ya shangwe, nyimbo za furaha na shuhuda zisizokanushika ziambatane na maisha yake pande zote. Na uachilia wema huu wa Mungu juu ya kila mmoja wao katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.